Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Hiyo hatari.
Ibada imo.
Mimi yote niko vizuri.
Hii ni Young Africans, ndio maana imekufanya uje na suti au ni kitu gani?
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Ipo siku nitakuja na ndege hapa mtashangaa. Sasa nakwambia ukija kwenye mechi ya Yanga unakuja na vitu viwili, amani, usalama. Umeelewa? Furaha ulokuja nayo inaongezeka mara mbili. Kwa nini usije? Watu wanakuja na familia, huu ni mtoko. Kuna mechi ukija kwa Mkapa inabidi ubebe hata kiwembe hapa. Unajua lolote linaweza likatokea ukajihami. Wao ni kafu wanapiga nyundo tu mfululizo. Nyundo tu. Lazima uje tena kiwembe mfukoni ukifiche. Unajua lolote linaweza likatokea, watu wakakiamsha humu ndani.
Ila hizi za Yanga Usalama upo.
Usalama upo. Mashabiki wasomi, mashabiki wenye hela, utakuta tu pale wanaagiza juice, wanaagiza kama ni bia, hawanyi visungula wale. Hiyo hatari hiyo.
Wengine wanakunywa visungula.
Sasa uone kila siku vurugu uwanjani. Mara mwisho kumsikia Yanga anapigwa faini kisa vurugu lini za mashabiki? Mimi sikumbuki.
Bwana, dakika 90 umezitazamaje? Goli 2-0.
Mwanzo swali tamu ndugu yangu, chukua tano kwanza. Mwanangu kwanza ni dakika 90 za kiufundi zaidi. Yaani tofauti ya huyu kocha Romain Folz na makocha waliopita ni ya akili. Yaani ile final decision, maamuzi ya mwisho. Huyu mwana anajua anachokifanya. Huyu Romain Folz anajua anachokifanya. Kwa sababu ukichambua mpira kimbinu, unaona kabisa kaanza na viungo watatu wakabaji. Watu wajishangaa ukamwona Ndambwile, Muda, Duke Abuya hapo katikati. Ile kiufundi ameenda kuipa team balance. Kwamba ikitokea hawa watu wanapitia kati, hawa viungo wanaipa timu uhai. Na ndio kilichofanikiwa. Unaona kabisa dakika 45 Wiliete hana on target. Kwa sababu wale viungo wanakuja kusaidiana na mabeki kuzuia.
Sio kama alikamatwa
So alikamata, sawa amekamatwa wapige on target ngapi? Timu ina imara ukikamata umeshambuliwa, wana on target ngapi kipindi cha kwanza? Hata moja sijaiona pale. Umeelewa? Ile logonga mwamba sio on target, ile ni off target ile. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa kiufundi huyu kocha anaelewa anachokifanya. Kwa sababu hao Wiliete walikuwa washaangalia ile video ya kwanza Yanga anavyocheza, wakabadilisha mfumo. Wakutana na Yanga tena amebadilika, wakawa na wakati mgumu sana hapo uwanjani. Chuma 2, aggregate 5, Yanga second round wamepoa wananchi hawana mbwembwe.
Wamepoa?
Wananchi. Unajua, sikiza nikwambie, usije ukachanganya mashabiki wa Yanga na wachambuzi wa Simba. Hawa ni watu wawili tofauti.
Tofauti wao uko wapi?
Kuna mashabiki wa Simba ambao ni wachambuzi, alafu kuna mashabiki wa Yanga. Hawa ni watu wawili tofauti.
Kuna mashabiki
wa Yanga na wachambuzi wa Simba. Wachambuzi wa Simba watakwambia kocha hafai, lakini kiuhalisia goli 5 brother, home and away una clean sheet. Wewe kocha unamkosoa kwa sababu gani? Kwa sababu ndio maana nimekuambia comment mimi naweza nikaunda mchome, si shabiki wa Simba, nikatengeneza akaunti 5. Unajuaje kama ni mimi ndo ninaye comment? Una uhakika ni mashabiki wa Yanga kweli? Kwa sababu zile ni akaunti. Zikana sisi Simba bana, Yanga kaposti tuivamie. Kama no election si no nini ile. Tuivamie, watu wanaivamia akaunti ya Yanga. Lakini mashabiki wa Yanga mimi naamini kabisa kwa hichi kinachotokea wanaridhika. Vuta picha, sisi tuna kagoli kamoja tu. Tuna kagoli kamoja.
Huwezi jua kesho labda mtu akapigwa saba.
Moyo uko mkononi blaza. Mimi kesho naangalia mpira na maji ya baridi yako pembeni. Umepiga, unapoza koo, unapoza moyo, unapiga moyo usiende mbio. Kwa sababu gani? Sina uhakika.
Mara pap kashinda 7 hapa kwa Mkapa.
Jambo la kheri sana. Mimi kama Mtanzania mtakia mema timu yangu, nitafurahi kwa sababu tayari Tanzania tunaongeza wawakilishi kwenye michuano ya CAF. Ila mpira wa kesho neutral ground, wale jamaa kama wako home hapa. Na kama unavyojua na build up mashambulizi toka nyuma wanaenda mbele, hawabutui, zinapigwa kama draft. Yani wale jamaa wallahi Mungu tu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Gaborone kule kukosa matokeo, wakati wa Mungu tu. Kabisa, ni Mungu tu amepanga. Brother, walikuwa wako vizuri sana. Na nje ya lile goli tulilowafunga tujafanya movement yoyote ya goli. Kwa hiyo unakuja kugundua kiasi gani mpira hapo utakuwa mzito, kwa sababu tayari wale jamaa hawana cha kupoteza. Unamwona Wiliete leo amefungwa goli 3 lakini kaja akacheza. Tafsiri yake ni nini? Hii ndio mechi yake ya mwisho, akipoteza hapa katoka. Kwa hata wale Gaborone makosa waliyofanya kwenye mechi ya kwanza hawatoyarudia mechi ya pili.
Bwana Mchome ukimgusa tu ni sawa sawa umemwekea ndimu, tangawizi na iliki pia. Si mwingine ni Azizi Andambwile.
Mwanangu, Kwenye maisha usimkatie mtu tamaa. Ha? Andambwile kiufupi kacheza vizuri sana. Mwanangu amesema na takwimu. Hem, tupe mwanangu. Mimi wana Simba si familia. Wao achana na zile comment. Hawa ni wanangu.
Hebu atupe kiufupi hivi.
Kwangu mimi Azizi Andambwile ndo anafaa kwa man of the match, anastahili kabisa.
Asante sana. Makofi wananchi, pigeni.
Touch 45, pasi zilizofika 35, mipira ya juu minne, miwili kawini, on target 2, goli 1, tackling 3. Kwa nini usimpe man of the match?
Unataka nini hapo? Unataka nini tena? Mimi naondoka. Brother, habari za leo.
Unataka kujua nini tena chingine? Nimejiridhisha leo ni mechi ya tatu namwangalia kwamba anawafanya Dickson Job na Baka kurelax. Yaani kwamba hawapi pressure. Ni kitu ambacho yeye anachonga. Ukimwangalia Azizi anavyocheza, yeye mipira dead ball ndio utamuona ndani ya box. Nje ya hapo utamuona yuko na walinzi wake. Kwa touch 45 sio kitu rahisi. Pasi 35 zilizofika, tackling 2, foul 3, hakuna yellow card, on target 2, goli 1, mipira ya hewani minne, umeshinda miwili. Kwa nini asiwe man of the match? Mimi na wewe tunajiuliza kwa nini asiwe man of the match? Haiwezi, hakuna kisingi. Lazima kwangu mimi anafaa kuwa man of the match. Sijui kwa wengine. Na nilitoka huko nyumbani kwa sababu ya kuja kumwangalia yeye. Yes.
Unaona akienda kumechi na Kagoma kimataifa?
Ni kila mwalimu kila mwalimu ana mfumo wake na kila mwalimu anahitaji mchezaji kwa matumizi yake. Kagoma na Azizi wote ni namba 6. Inategemea na mwalimu anakutana nani na kitu gani ambacho anakihitaji. Kuna mechi unaweza kumtumia mtu fulani au kuna mechi unaweza kuwatumia wote wawili. Inategemea na mwalimu kitu gani anahitaji kutoka katika hao wachezaji kwenye hiyo mechi.
Jinsi ukiangalia Young Africans, mwalimu Romain Folz ataendelea kuishi mpaka Christmas.
Nilisema juzi, kwa sasa mwalimu yoyote anapokuja mpya kwenye timu kubwa, kitu cha kwanza anachokiangalia pointi tatu muhimu, ushindi. Alafu taratibu yale makosa yanaonekana, anarudi mazoezini kurekebisha kidogo kidogo. Timu haiwezi mwalimu akaja leo kesho ikaonekana imecheza vibaya, kesho kutwa ikacheza vizuri. Hapana, timu haiwe hivyo. Timu ni wachezaji, wachezaji lazima wakae pamoja ili wacheze waweze kuelewana. Kuna movement, kuna mikimbio, kila kitu lazima tujue hivyo. Alafu hii timu kila ukiona inazidi kubadilika kila siku. Hakuna siku, hakuna hata mechi moja ambayo kikosi kilichoanza na hiko kikaanza.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.